Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Wakazi wa Kinondoni jijini Dar es Salaam wameeleza matumaini yao mara baada ya kuanza kwa ujenzi wa barabara ya Dunga iliyokuwa kero kwa muda mrefu. Wakiongea na Kurasa, wamesema kuwa barabara hiyo ilikuwa mbovu kupindukia, mbali na kuwa katika mchakato wa utengenezaji kwa sasa, huku baadhi yao wakisema kwamba ubovu huo ulisababisha kushuka kibiashara, uchafu wa mazingira na mengineyo.
Kilio chetu kilikuwa zaidi ya miaka 15. Maji, mvua ikinyesha maji mpaka ndani, mpaka tunahamisha vitu. Kwa hiyo kilio chetu tulimtupia diwani na diwani akapeleka mbele, kasimamia Songolo Mnyonge. Ameifanya hii shughuli kwa kweli mpaka sasa hivi tunaona matunda yake. Kwa hiyo tunashukuru serikali ya Magufuli, kiongozi wetu kweli ni kiongozi wa wanyonge, na yeye kilio chetu katusikia, na sasa ndio tuko katika hali hii mnavyoiona, barabara inatengenezwa. Wameanza nyuma kule, wamemaliza, sasa wako huku mbele. Na huku mbele kama hivyo mlivyoiona, wameshamwaga kifusi. Bwana, watu walikuwa wanapata shida kwenda hospitali wakiwa na mjamzito, kumpeleka kwake matatizo. Kwa hiyo tunachoshukuru serikali imetufikiria na imetuona ndugu watoto nani raia wake.
Barabara ilikuwa chafu, mitaro kama hivi mnavyoona inanuka, inatoa harufu. Halafu barabara yenyewe kwanza, mbali na mitaro, barabara ilikuwa na mashimo mashimo, kwa hiyo kwenye kupita watu walikuwa wanapata ghadhabu, walikuwa hawapiti kwa raha yani.
Namshukuru mwenye mheshimiwa azidi kuwa na msimamo huu.
Sasa barabara ikikamilika, miundombinu mnaahidi kuitunza vipi sasa? Mitaro na nini kusudi maji yasiwame tena.
Tutaitunza vizuri na tutakuwa tunaiangalia kama sisi wajumbe wa nyumba kumi kumi.
Okay, kwa adha iliyokuwa inapatikana huko wakati barabara mbovu.
Adha ilikuwa kubwa sana, ilikuwa kubwa sana, hakuna biashara, hakuna kitu chochote, hakuna mafanikio yoyote, kwa sababu mvua ikinyesha kidogo maji yalikuwa yamejaa, yanaingia kwenye majumba. Kwa hiyo tunaomba wazidi kujitahidi na wazidi wawe waangalifu kwa mitaro.